Hello watu wangu wa power, nawapenda sana na tuko hapa leo with a very very interesting video kama kawaida. Ndio tunaanza anza na ninajua ya kwamba nilisema mkituona watu wawili, babe kuja, mkituona watu wawili ujue ya kwamba umeona watu milioni 2. So niko hapa na babe na tunataka tuwapatie historia yetu ya vile tulianza. By the way, saizi tuko na one year, si ndio? Tuko one year na maybe watu wanaweza tuona wakasema "Ah, hawa ndio wameanza, hawafiki mbali," lakini tunataka tuambie kuna Mungu tu anawezesha vitu, na tuko hapa with one year, imagine.
Yeah.
Lakini hata sijuangi tulianzaje, so nataka tujaribu kukumbuka vile tulianza, tuambie, to encourage someone. Tunataka tu tutie mtu moyo hapo alipo, ajue ya kwamba watu wanaweza wakatoka mbali. So karibuni sana, tuwapeleke kwa our love journey.
Wow.
Mimi unapenda kusema wow.
Nini? Si ndio, lazima tu, yeah, uko aje?
Eh? So mimi ndio tulianza aje?
Mm. Eh, yeah, yeah.
Tulianza aje? Nani alikatia mwingine?
Obvious ni boy.
Si mimi.
Hapana.
Ilikuwa
Obvious lazima chalia confuse dem.
so huyu jamaa kuna siku ni
Ah, babe. Ah, ni nini?
unajua mimi najaribu kuimagine.
Oh my God. Eh?
Najaribu kuimagine vile
Nini? Vile tulianza.
Unajua mimi nilikuwa nimekaa hivi nikaona ka message.
Mm.
Okay.
Ukashtuka.
Ah, ah, ako ka message kalikuwa zile za aki nataka kukuambia kitu lakini usijam
Eh. What? Eh. Eh.
na usiambie mtu.
Ah, yeah, yeah.
So mi nilikuwa zile za ai nini ai, nikakwambia I see, mi siwezi ambia mtu, you know I'm a woman of God, me I'm a mother, you know I can't tell anyone, please be free to me.
Ni nini? Eh. Mm. Yeah. Yeah.
So mi nikafikiria labda umeweka kadem mimba.
Hapana. Ah.
So mbona ulikuwa unasema nisiambie mtu by the way?
So unajua hiyo time, yani ni hiyo time naweza sema ni hiyo time yani sijui.
Okay, ujui aje?
Sasa unajua my boss alikuwa rafiki yako.
Best yangu eh.
Yeah, sasa unajua mlikuwa mnaongea sana. So sikuwa nataka sasa ajue.
Ala, so kama unanipenda
So unajua that time sikuwa nataka ajue haraka.
haki babe.
Ai.
No, so akaniambia, so guys, akakuja akaniambia aki usiambie mtu hii kitu. So mi nikafikiria ni kitu ya amefanya maskando.
Secret.
Si mi nikaanza kumbembeleza.
Mm. Oh, niambie.
Oh,
Oh, aki niambie.
alafu nikakwambia
Ai, zilikuwa niambia tu nikuambie. Nikakwambia,
Ukaniambia aje?
nikakwambia kuna vile na feel kwa roho yangu, kitu kama hiyo.
Alikuja akaniambia, you know me I love you. Wow, nikashtuka. Unajua nilishtuka. I was like what?
Ai,
By the way nikafikiria boss wako ndiye amekutuma.
ai hapana. Sasa mtu anaweza tumwa na mtu aje sasa akubali.
So I was like tena nikam SMS boss wako nikamwambia we kuna kitu nataka kukuambia personal, sitakwambia kwa simu.
Unless eh, mm, mm, mm,
Tuonane lini? Monday. So nika travel. Nilikuwa naenda mission, nika travel. Haya, tukuonana wiki 3 bado. Sasa ukaanza kuni video call.
mm.
Eh? Nilikuwa Nairobi na ni video call, nilikuwa kwa lift na ni video call. Alafu unaniambia nani ako kwa hiyo nyumba nzuri hivyo?
Mm.
By the way ilikuwa BNB.
Ai. Eh, BNB aje sasa.
Yes, ilikuwa nyumba, ilikuwa tu BNB apartment. So Sikuwa kwa mtu. Lakini ulikuwa na kawivu. Ulikuwa unasikia aje?
Si ndio, si lazima mtu akuwe na hiyo.
Wewe ulikuwa unasikia aje?
Si nilikuwa na feel vibaya yani.
Na ungejua niko kwa boy.
Sasa hiyo time sijui ingeenda aje.
Ungeniacha? Ungeniacha?
Yeah, chat zingejinyamazia hapo. Yaani hiyo uhusiano.
So mi akini video call, imagine nachukua na vile na hate. By the way, mi na hate video call guys. Yani kama kuna kitu mi nachukia ni video call. Sipendi. So akakuwa na anani video call, mara niko kwa mission hivi, niko kwa meeting. Ikafika, unakumbuka nikiwa kwa hiyo ofisi nakwambia angalia hiyo ofisi vile iko nini.
Yeah.
Najua unakumbuka.
Hapana, niko sawa bibi, ni nini?
Umeboeka au nini unakumbuka? Si uongee na nguvu wasee wasikie vile
Si, no. No, sina kusikiza vile bibu na yaani nakumbuka hizo enzi. Yaani vile
So ikaenda hivyo. Ikakuwa tena unanipigia, unaniita hi baby. Ulikuwa unaniita hi darling.
Yeah.
Alafu nakwambia aje? Mambo yamechange. Nani darling wako? Nilikuwa nakwambia aje?
Aki ulikuwa unanipigisha makona, yaani nasikia what? Serious, mara hii siku uko hivi, kesho umebadilika. Ai, nashindwa ai.
Nasema aje? Nilikuwa nasema aje?
Leo uko, yaani tunaongea vizuri, yaani unakaribia kuingia box. Kesho nakupata sasa uko mbali sana. Na shida sasa ni nini? Na mimi nikasema sita nini? Sita ruhusu. Nikajitia moyo. Yeah.
Akina hiyo siku, hizo wakati, mi unajua nilikuwa by the way guys, sikuwa naona ni serious. Sasa kidogo ukinipigia mi naona hapana. Unaniita darling na kuuliza darling wa nani?
Mara by the way ulikuwa unakaa ukigeuka, sijui kwa nini.
Si kugeuka. Nilikuwa nashindwa sasa aje sasa. Na unajua hii si first time tumeonana, so tulikuwa. So sijai ni click.
So unajua mapenzi huwa inapanda kupanda tu kulingana.
So,
So ilipanda hadi ikafika sehemu sasa nikaona lazima nikuambie, lazima nikuwe open, nikuambie. Njoo ukikaa na kitu lazima ikusumbue na lazima uitoe. So nikasema kawake kawake. Kachemke.
Kachemke, mambo ikachemka. So by the way, unaona hiyo Sunday sasa ulikuja, alafu kuja church. By the way, ulikuwa, by the way guys, alikuwa ameachanga kuja church. So nikajua, huyu mtu ananichukia aje. Kumbe akuji juu aliona akiendelea kuja church tukimeet na yeye hakuna vile nitamkubali. Si ndio babe? Ama ulionaje?
Yeah.
Hebu tuambie wewe mwenyewe.
By the way,
How comes?
unajua nilikuja Sunday kama Sunday tatu. Saa mi hiyo kitu ikaendelea bado kunisumbua na kugrow. Saa nikaona the best thing ni step kwanza ili nipate opportunity ya kukuambia. Kwa sababu tukiendelea hivi sitafanya nini? Sitaweza kukuambia.
Utaniambia.
Yeah, na tutakuwa tumeingiana sana. So nikasema hebu sasa nikanyange step mbili nyuma sasa ili mambo yakuwe nini? Yakuwe poa.
Alafu Sunday nyingine ukakuja.
Sasa una
Wewe, hiyo Sunday nimekumbuka. Ameng'ara watu wangu alikuja. Alafu hata kando na kung'ara, mi ati haikuni click. Sijui alikuwa anakuja, nasema anakuja karibia saa 6.
Church ikiisha.
Church ikiisha, tunamaliza church 12:30, mtu anakuja church 12.
Ni
Tena watu wote wameketi ndio aonekane. Sasa mimi si nimeona jamani, jana mzuri alikuwa protocol.
Eh. Mm.
So hata nikatoa example na yeye nikasema wow, tumu appreciate, he is very smart, sijui nini. Kumbe yeye kwa roho yake anajua mtu wa kukatia, but sincerely speaking, kwa moyo wangu, Babe, hapana.
Huko unadhani.
Babe, sikuwa nadhani. Wacha kudhani, ijawahi ni click siku hata moja.
So inaitanga mambo ya God.
So after hapo After hapo tukakaa kama another 3 weeks, si ndio?
Mm.
Tukakaa another 3 weeks. Oh, hiyo Sunday sasa alikuanga hajaanza tena kunikatia nini. After 3 weeks ndiye akaanza kunikatia kwa simu, inabadilika, si ndio? So nikaambia boss wako mimi nataka kukuona. Si hiyo Monday ikafika. Monday ikifika Sunday, sikakuja kunitengenezea vitu kwa nikafeel hai wenye walinitengezea hii bed haikai poa, ni nini shida? So tukiongea ndio ilikuwa usiku wake, ilikuwa Saturday, si ndio?
Eh, ilikuwa Saturday.
Saturday nikakwambia, "Ai, hebu kuja uniinulie bed."
Mm.
Ilikuwa ni kuinua,
Ilikuwa ni kuinua tu.
hebu kuja niinulie bed, I don't feel comfortable. Wa? Unajua hadi nikikwambia hivyo bado nilikuwa naona zile ni jokes.
Mm.
So nilikuwa nataka ukuje church hiyo hiyo saa.
Hiyo Sunday.
Nikakwambia ukuje church, tukitoka church aki unisaidie kwa hao mali nimehamia.
Mm.
Bed yangu haiko poa. Kaniambia nitakuja. Wacha ningoje mtu kwa church.
Eh.
Kutoka ile nimerelax hapo masaa 10 ndio nasikia kasimu.
Mm. Ukapika.
Ukaniambia aje, uko wapi? Saizi sijui. Nikamwambia mbona hujakuja? "Ah, nilikuwa nafua sijui nini."
Mm.
Utafua aje Sunday mtu wangu?
Eh.
Sio mtu alikuwa na mipango.
Mm. Hapana. Eh.
Tuendelee nini? Si ukumbuke ukakuja nikakuchukua kwa gate bado kukuja ukakaa innocent, nikakupea ka juice, ukakunywa tu innocent.
Nini? Ai. Mm. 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 After hapo?
Eh?
After hapo nini ili happen?
After hapo ukatengeza bed.
Hakuna. Mm. Mm.
Baada ya kutengeza bed tukasema sasa tufanye game.
Mm.
Ukumbuki ilikuwa game?
Yeah, nakumbuka. Hapana.
Eh, babe, tulisema
Mm. Kuna mtu alinipigia kwanza.
oh, after hapo kama kalikuwa kamwanyi.
Si kamwani, babe, si kamwani.
Yeah. Mm.
Yeah.
Nini ilikuwa ina happen?
Si nilipigwa na dem. Alafu tulikuwa tumekosana.
Akapigi
Alafu nilikuwa nimemwambia mimi asianipigia.
ex wake akampigia, na huko kwa simu alikuwa ananiambia mi sina dem, bibi ulikuwa unaniambia mi sina dem, tuliachananga sijui nini. Kidogo kidogo tuko hapo tunakunywa juice nini, tunaongea. Kasimu kakapigwa. Sasa unajua saa hiyo sitaki kuongea kwa sababu tuje yani ile sijajiamini mimi ni demu yako bado ninajifanya sitaki kuitikia.
Eh. Mm.
We, sasa sini ile nikasikia umesema nilikuambiaje usinipigie simu. Nikasema kwa roho, oh, thank you Jesus.
Mm.
Unajua sio ka feelings kalikuwa kameanza kuingia.
Aki,
Kwani nimesongwa aje?
uko poa?
So ukasema aje, ukamwambia aje?
Si nilimwambia sasa ni call tena.
Na nguvu.
Yaani nilimwambia sasa nipigia tena. Eh. Nimepata my lovely.
Uongo babe, huku uongo, hakumwambia sijui amepata.
Eh.
Guy, Mungu tu akusamee.
Eh.
Hakumwambia hivyo, alimwambia sijui nini, si nimekwambia usinipigie tena. Akamkatia simu. Demu akasema sawa. So mimi nikaleta story ya tu exchange simu.
Kikawaka.
Watu wangu, watu wangu, tu exchange simu. Na imagine saa hiyo bado ananiambia si you know I love you, namwambia mimi sitaki hizo story. Saa hiyo alishainua bed nini nini. Namwambia sitaki hiyo story, anataka kwenda, alafu huku ndani yangu nasema ai asiende.
Kwa hiyo ulikuwa unasema hivyo na roho.
Kwa roho nilikuwa nasema okay, tulikuwa tuna vibe poa sana.
Mm. Mm.
By the way sana. So nilikuwa sisikii uende.
Aki.
Lakini sitaki kukuonyesha cause nilikuwa na ile ai ego sitaki.
Mm-mm.
So
Eh.
sawa. So tukakaa hapo, ukapigiwa ukasema hivyo, nikasema tukasema sasa by the way tukaamua tu exchange simu, si ndio?
Mm.
Tukaamua tu exchange simu.
Ati nini? Yeye akanipea, akaniwekea password. Woi woi woi. Guys, nilipatana
Sijui, sisemi.
Ati ujui babe.
Sisemi.
Nilipatana na bonge la message. Sijui na kumiss, sijui nini. Ah, hata sipendagi kukumbuka hiyo kitu walai. Alafu mi wacha sasa nianze kulia.
Good. Hapo ni aje?
Kubembeleza. Alafu guys, naanza kulia na huku namwambia simtaki.
Na mie huku ni kukubembeleza tu, aki usilie nini nakupenda.
Ulikuwa unanifanya aje babe? Hebu nishike vile ulikuwa unanishika babe.
Nilikuwa baby nini?
Ah, sijui.
Nakwambia babe nini? Sita chata nini?
Yeah. Ah, ah, uliniambia ngoja babe, acha kujifanya mbele ya watu kwa uongee. Ongea kama umechangamka. Ati wewe niambie kile kitu unataka nifanye saa hizi. Ndivyo uliniambia? Ah, babe ongea ukweli. Unajua inakaa kama mimi ndio nakuforce.
Si ndio babe, si ndio babe.
Ati wewe niambie kile unataka nifanye.
Eh.
Endelea sasa, uliniambia aje?
Ay, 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 ay. Unajua maana nasikia kucheka ni tunakumbuka mambo zingine.
Aki bibi, unakumbuka nini unanyamaza ndi dakika mimi na fake story.
Si kufake.
Kwani ukumbuke vile uliniambia wewe ulikuwa unanibembeleza?
Si nilikuwa nakwambia babe, niambie vile unataka nikufanyie. Yaani huyo demu nimemwambia sasa nipigia tena. Eh? Nimemwambia sitaki mambo zake. Yeah. Nikikubembeleza, babe, tulia. Babe, acha kulia.
By the way, saa hiyo nimebembelezwa mpaka saa ngapi? Saa 4.
Bado mtu akilia. God. Si ndio? Babe, hadi ulikuwa unalia, ulikuwa unatoa machozi.
By the way, hadi sikuwa najifanya by the way. Sasa baadaye ndio nashindwa guys. Sasa nafikiria nalilia nini? Alafu sasa hiyo sasa ndio unaniweka close, unanishika, oh babe. Hii, sasa nikaanza ku experience, ah, kumbe huyu jamaa ni mlavi ni hivi na vile napenda kupendwa.
Oh, pole, pole.
Vile napenda kupendwa guys, nikaanza kusikia oh baby, sijui honey, sweetie. Ai, ulikuwa na majina matamu. Sasa hii haki sitangwi.
Eh, babe. Sikuitangi.
Unanitanga by the way, lakini si kama ile siku. Woi baby, hiyo siku uliniita majina yote.
Gani?
Hiyo siku.
Gani sikuitangi yani saa hii babe.
Unanitanga tu babe. Siku hizi unanitanga tu babe, lakini kitambo. Hiyo siku.
Ilikuwa inatoka kutoka.
Na kushikiliwa. Hata sijui alikuwa la msinoa wa Nigeria. Manzi alikuwa ananishika, oh sijui nini.
Eh, eh,
Sikafika hadi 10:30. Si ndio?
eh, yeah.
Jamaa asemi anaenda. Continue from there.
Ai, babe.
Alafu kwao, tuseme tu kweli babe. Kwao na mali nilikuwa naishi that time ni kama 2 hours.
Eh, by the way.
Si ndio?
Eh.
2 hours alafu asemi anaenda. Kai, alafu ni 10:30. Alafu huku unataka saa nipike. Kwanza yeye mwenyewe ndiye ameanza kuuliza utakula nini baby? Ni tulikula nini? Unaweza kumbuka meal ya hiyo siku spaghetti.
Ai.
Spaghetti. Tukakula spaghetti. Sasa ikakuwa ni twende kununua. Hatukuwa na shopping. Nilikuwa nimesota. Wale watu wanasemanga, kuna watu wanasemanga eti nilipendea pesa. Nilikuwa nimesota. Kwa nyumba by the way hatukuanga hata na TV, si ndio?
Mm.
Hatukuanga na TV, hatukuanga na anything. Hiyo kitanda tu ndio nimebuy. Lakini sasa mattress itoshei poa, ile tulikuwa nayo ni nusu.
Nilikanga nimeenda kwa madhe nikapewa.
Aki.
Eh.
Eh.
Sasa by the way kuna watu walikuwa wanasema "Ah, umenipendea pesa."
Olai.
Waambie tu kule tulito.
Acha tu. Ah, tumetoka mbali by the way.
Kai.
Tumetoka far.
So hatuna anything kwa nyumba. Hizo viti tulikuwa tumekalia zile za church za plastic mbili, na zikuwa zetu, tulikuwa za church, na hiyo church pia tulikuwa tumesaidiwa nayo.
Ni za church.
We! So tukaenda, so hapa sina do, lakini sitaki kumuonyesha. So nikasema nitaenda kwa beshte yangu mwingine anikopeshe spaghetti juu alikuwa na duka.
Eh.
Nikasikia kajamaa kanasema unataka how much? Nikamwambia mimi sitaki pesa.
Nikwambia twende super. Kale kalikuwa kanaitwa Jilan Supermarket.
Eh, eh, tulienda.
Eh, eh, tulienda. Then tuka
Hapana, gas ikaisha. Guys, gas ilikuwa imeisha. So ikabidi niende huko kwa dem best yangu nichukue kale ka nini ka kupika na ka kastima.
kastima.
So yeye ikabidi aende atafute nyama na spaghetti. Sasa hapo ndio Mungu akaniokoa, sikukopa.
Kaletewa shopping.
Nikaleta wapi? Akaenda akanunua matomato nini, kakuja tukapika. Oh my God, tukapika. By the way, mpaka leo huwa tunapika pamoja.
Yeah.
Mwambie babe, usiwe unaboeka.
Siboeki babe.
Unajua unaboeka, unakumbuka nini?
Siboeki, hakuna sasa kama nini babe.
Si maybe unakumbuka kule tumetoka ama unakumbuka
Yaani nakumbuka vile tu pahali tumetoka.
juu unakaa hivi, babe unakaa hivi, nikiwa hutaki kuongea.
Yaani nakumbuka hiyo samani babe. Bali Mungu ametutoa.
Tulikuwa na shida.
Acha tu. Acha tu.
Bedsheet ilikuwa moja. Guys, by the way, kutoka hiyo siku, kutoka that day, hebu tuseme, kutoka hiyo siku kama ulienda kwenu tena.
Mm. Babe.
Kutoka hiyo siku ndio tuliona. Tukaanza akienda kazi, umekula sijui nini, anakuja jioni.
Mm.
Oi, ni babake akaanza kumpigia simu.
Mm. Ai, father naye alikuwa anasumbua.
Alikuwa anakuuliza siku hizi,
Ai, sasa unajua that time ndio tulikuwa tunaenda na huyo jamaa wa gari za miraa, ndio alikuwa ananitrain. Sasa
akadanganya, ehe, story ndio hiyo. By the way akadanganya.
nikaanza kumwambia baadhi, ai, hiyo kwanza hiyo Sunday nilimwambia ai, nakumbuka nilimpigia simu nilikuwa super. Nikamwambia ai, leo ufunge gate, sioni kufika. Akaniuliza kwani uko wapi? Nikamwambia saa hii niko Maua. Kufanya nini? Tunaenda Lamu.
Kai babe ni mwongo.
Sasa unajua sitaki kumwambia na ungekuwa ni wewe babe ungesema.
Mtu akipenda mtu babe anasemanga.
Sasa unangoja. Sasa unajua nikamfix. So tukaenda hivyo nikiwaambia tunapeleka huko, tunaenda huko Lamu airport.
Siku tatu zikaisha. Sasa yeye amepata bibi guys. Alikuwa anaenda anafanya kazi, anakuja anahakikisha tumekula, mara anakuja akibai sukuma.
Mm. Tomato, nyama, una surprise.
Toyota anakuja.
Siwa.
Saa alafu after 3 days nilikuwa tena na travel, si ndio?
Mm.
Hapana, tulikuwa na mission nyingine huko huko kwa ile place sijui Nchaure sijui wapi.
Eh, Nchaule.
So nikamuuliza sasa saizi si umekuwa wangu? So hatutaenda tena kwa hiyo mission. Akaniambia hai, siwezi kosa. Si ndivyo uliniambia?
Mm.
Nikakuuliza na nguo ukaniambia ah, nitaendea. Kuendea nguo kwa alienda akasema juu mission ilikuwa ya 3 days. Alienda akasema ati ameenda Lamu tena. Amepata nyumba. Ulisema aje babe? Umepata nyumba?
Nilienda ni madhe, ai madhe naye anapenda kuchokola mtu.
Mm.
Ananiuliza, kwani siku hizi unakaa wapi?
Mm.
Mbona hufiki home?
Mm.
Namwambia sasa unajua ni kazi. Sasa unajua that time ndio corona ilikuwa imeisha. Imeishaisha kidogo. Sasa kazi zilikuwa zimefunguka huku Kuna nchi ingine huko Somali zilikuwa zimefunguka.
Eh. Mm.
Sasa miraa ilikuwa inapelekwa hivi. Sasa nikawaambia, ah, sasa unajua kazi imefunguka. Tunaenda Nderi. Sasa nikaona mimi nitafute nyumba huko tu Kaderi. Nikamwambia lakini nilipata Githongo.
Kidongo.
Akaniambia, oh, sasa ni nini na nini uko nayo? Nikamwambia nilinunua kitanda, kila kitu, kiti nilishona.
Eh.
Sasa ni nguo tu nimekujia. Nikauliza na vitu za kupika, nikamwambia niko na mbili tatu. Na tena sipiki sana, ni breakfast tu na kunywa ni hivyo. Sasa kama jioni itabidi nikule kwa hoteli. Eh.
Akakuja. Sasa tukajua hapa. Sasa si mimi nikakaa. Nikasema sasa hapa najua sita introduciwa. Sasa nikamuuliza, sasa tutakaa hivi mpaka lini? Akaniambia sasa hiyo ni after 3 weeks tena. Si ndio?
Eh.
Nikamuuliza sasa tutakaa hivi kujificha. Haya, nikamwambia mimi mapenzi ya kuficha hapana. Akaniambia, "Ai babe, nitakusurprise. Nitakusurprise tu. Wewe hujui chenye nimekupangia." Hiyo hiyo wiki kale kademu.
Hey, y'all, come look at this.
Ilikuwa message.
Oh yeah, ilikuwa message. Juu nakumbuka tulikuwa kwa bed.
Eh.
Aki guys, imagine bed nilikuwa dining. Guys, tulikuwa hatuna dining.
Acha tu.
Okay, tulikuwa kwa bedroom lakini hatuna dining, hatuna kiti.
Aki.
So, tulikuwa tunapikia kitchen, tunaenda kula.
Tunaenda kwa dining bed.
Bed ndio ilikuwa dining yetu aki babe.
Dining.
Alafu natukana eti umenipendea pesa.
Pesa. Aki watu.
Na vile ulisumbuka.
Hawajui vitu pale tumepitia.
Mara nikawa mgonjwa. Eh?
Acha tu.
Guy, ukawa uendi kazi.
Ah, aki.
So tukikula tu hivi, tukiwatch tu hivi kwa kitanda tunakula. Ka message yako tu, sweetie, sijui nini.
Kakaingia.
Hata nianze kulia tena. Nikashindwa huyu jamaa akilikuwa ananichezea wala.
Si kukuchezea babe. So unajua mimi nilikuwa nataka kusurprise. Nilikuwa nataka twende home na sikuwa nataka ujue.
Ah.
So nilikuwa nataka hiyo Sunday ifike, then sasa nikwambie asubuhi babe.
Si tulini bribe babe hiyo siku.
Sikiza, hapana. Sasa unajua hiyo message ndio ilifanya nikwambie hiyo siku. So mimi nilikuwa nataka Sunday ifike nikwambie babe, leo tunaenda home. So na hiyo message ikaingia.
Ikaingia.
Sasa mimi ikabidi sasa nitakwambia.
Ati oh, babe wewe ndio napenda.
Nitakwambia.
Imagine hata Sunday tunaenda home. I was like, oh, acha nimsamee. Acha nimsamee.
Eh.
Isije kuwa by the way, guys, kitu hamjui vile tu tulipendana tukaamua sasa tunakaa before we do anything, before even hata hiyo alikuwa ananiaga anataka kunikiss nilikuwa nakataa. Tulishikana mikono. Is it true babe?
Yeah.
Tukaomba because wacha nikwambie kitu tukimalizia, marriage ni God, lazima uhusishe tu God kwa sababu, si ndio babe?
Ni kweli.
Sasa sisi tukaona, nikaona huyu jamaa ndio tu asiniruke, wacha tu mimi niambie baba yangu wa mbinguni, nimwambie tu mimi nimekupa maisha yangu. So nikamwambia babe, before unikiss, hebu tuhusishe tu God, si ndio?
Tuombe kwanza.
Ulishangaa?
Si ndio? Ah, lazima. Lakini unajua kila kitu kuweka God priority ya kwanza ndio.
Lakini of course I was unique girl, hakuna demu amewahi kuambia muombe kwanza.
Yeah. Si ndio?
So ukasha
By the way, inakuanga very, yani si lazima, si rahisi upate dem akuambie tuombe kwanza.
kwa hiyo mimi nilikuwa unique like mi by the way guys, nilisema huyu ndio bwana nilikuwa natafuta, tumevibe. So God, mi nakuhusisha kwa hii marriage. Unaona, kama amekuja hit and run ama tu aniruke, God wewe tu kuwa mkurugenzi. So tukaalika God. Imagine, guess what? Ndio baadaye nikapelekwa home. Tukapata kina madhe wanatungojea. Yani ilikuwa, oh guys, ilikuwa tu mwa. Yani kitu yenye umeambia God I control guys. Hey, Inakuanga tu smooth.
Smooth. Yaani nakuanga mwa.
Smooth.
Nakuanga best.
Inakuanga tu nzuri. So sisi tukakuwa hivyo mpaka leo tuko 1 year today. Si ndio? Leo tu by the way, si tuko tu hivyo.
Yeah, baby.
Leo ndio inafika 1 year na hakuna kitu tumefanya, but tumekumbuka story yetu, the far God has taken us. Unaona mpaka pale tumefika, tukaona tu ni Mungu. 1 year.
Ni God. Ni God.
Watu walipoanza kujua tu juzi juzi wakaanza kusema hawa wanaachana.
Eh.
Alafu baby ya mwisho ukapost.
Ah, mambo ikanini?
Ikachemka. Alikujanga kupost FB bwana bila kuniambia. Sasa hiyo ni after 4 months hivi. Wow, huyo ni mamako. Pastor anakula kondoo. Mchungaji anakula kondoo.
Kula kondoo.
Sijui nikasema sasa ndio ninaachwa. But guess what? Alivumilia na mimi. Wengine wakasema, wengine wakaanza kuniambia huyu kijana anataka kukulia pesa. Nikaimagine wangejua nalala njaa. Huyu kijana aki.
Sasa hadi haina do.
Wacha do, mattress yetu ilikuwa nusu, nilikuwa nimechukua home. Guys, so Mungu ametupeleka mpaka hapa leo. We have every reason to thank God. Yaani tuna kila sababu. So tukiwaacha guys, tunataka tu tuwaambie hivi, kwa kila kitu usipende mtu juu ya kitu.
Ni kweli baby.
Ama ni aje babe?
Penda mtu yaani vile yako natural.
Natural.
Yaani fanyeni kila kitu pamoja. Eh?
Yeah, but like sisi aki, by the way, mpaka siku hizi anaitangwa bodyguard wangu. Hadi beshte yangu amenipigia leo. Uko sana leo.
Eh.
Ako wapi bodyguard msalimie nani? Si brother yangu kaambia, "Woi, hayuko amepa." By the way, sisi ukiniona jua ako hapo next.
Hapo hapo
Ukimuona jua tu niko. Unaona hatuachanangi from that day. Tukikula tunakula kitu moja, tukikunywa, tukilala, tukiwatch. Yaani sisi tuko kama matwins by the way. Hata tukienda home tunaendanga tu wote. Tukienda church tu, tukiomba tunaombanga wote.
pamoja
Pamoja. Yaani so penda mtu vile yako, ziba masikio, usiambiwe sijui ako aje, as long as you have a genuine love. Hiyo tu ndio kitu nitawaambia. Upendo tu wa dhati na upendo wa kweli guys. So hiyo ndio safari yetu. Imagine tuko na
wedding. Inaendanga hivi baby.
traditional wedding. Inaendaga je?
Inaendanga hivi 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 then hivi.
By the way, na si mbwembwe, my husband anazitanga mbwembwe. Zinaitwa aje?
Mbwembwe. Kujigamba yani. Mbwembwe. Sisi hatuna mbwembwe, ni hivyo tu tuko.
Hatujigambi. Traditional wedding walisema oh, wataachana ngojea. So imebaki 4 weeks tufanye traditional wedding.
4 weeks.
4 weeks. Sasa wanasema hawana uhakika kama hiyo 4 weeks zitafika.
Eh,
Guys, tuko 1 year plus, si ndio? Leo ndio tunafika 1 year, si ndio?
1 year.
Na tuko this simple, hatujigambi, hatujionyeshi. Kwa nini Mungu asitusaidie kwa hiyo traditional wedding? So we are going to post this, ndio tukifanya mjue tulikuwa tunawaambia kitu cha ukweli, hatuna pressure, hatuna mbio. Guys, pendaneni tu cha ukweli like us. Bye bye. Mwah. Huh?
Well,
We love you guys. Tunawapenda. Wacha tu have supper. By the way ni saa 2, tunakulanga supper 8:30.
8:30.
8:30. So tunataka tukule supper, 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 alafu tu dance kidogo tu, yani tukue tu na mambo zetu tu kidogo. Mwah, tunawapenda sana. Please subscribe, like, comment anything you feel like commenting, then subscribe. We love you. God bless you.
Na ushare.
Yeah, now share. Bye. Ah.
Oh.